Okay, basi leo tunamalizia episode ya 26, episode ya mwisho kabisa. Hii ndio final episode ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Sasa tuliishia hapa wakati kimeumana mapanga shingoni. Aise, leo ni kwa moto leo. Mzee anakumbuka alimpa maagizo Prince Kim, alimwambia kwamba anatakiwa yeye ndo amuue mfalme. Kwa nini mimi ndio nimuue mfalme? Mzee akamwambia kwamba ili uthibitishe kwamba upo na sisi, wewe ndio unatakiwa muue mfalme. Yaani mpaka nimwage damu ya ndugu yangu kwa mikono yangu mwenyewe ndio mnipatie ufalme? Mzee akasema ndiyo, hakuna mafanikio mepesi duniani, mafanikio yote yana gharama. Basi mtaalamu akasema kama ndio hivyo, hamna shida, mimi nimekubali, nitafanya hivyo. Muue sasa, fanya kama tulivyokubaliana, mbingu zinakuangalia, muue. Mzee anamshinikiza mtaalamu amuue mfalme, anamwambia unasubiri nini sasa? Muue huyo mtu, unamwangalia yuko hapo na panga liko shingoni, si umuue? Mzee kageuka mangi, muue chali yangu, unasubiri kitu gani? Hebu fanya umtoe roho. Sasa hapa inakuwaje? Mtaalamu anamuua mfalme au anafanyeje? Maana wanaangaliana face to face, mtu na mdogo wake. Sasa mtaalamu anakumbuka ile siku ambayo mfalme alimpatia nafasi ya kumuua, na aliposhindwa mfalme akamwambia kwamba nafasi yako nimekupatia, umefeli, kwa hiyo usitafute nafasi nyingine tena. Lakini kumbe hii siku kuna maongezi ambayo waliongea lakini hatukuonyeshwa. Na maongezi yenyewe ni kwamba Prince Kim alimjibu mfalme akamwambia kwamba nafasi nyingine nitaipata, maana nina mpango wa kufanya uasi, na ninajua leo umekuja kunitesti uone kama hiyo siku ikifika nitachukua maamuzi gani, nitakuua au sitakuua. Kwa hiyo naomba uniambie, kama hautaki nifanye uasi, una mpango gani wewe kama mfalme wa kumlinda binti Yeoni? Huku mzee anafoka tu, muue sasa, unasubiri nini? Huyu ni mfalme katili, anastahili adhabu, mchinje haraka haraka. Aisee, sasa hapa inakuwaje? Lakini mtaalamu badala ya kumchinja mfalme, si anawageukia wataalamu, waasi, materoristi, magaidi, anawawashia moto sasa ye. Na kumbe mfalme alimpatia jibu, akamwambia mpango wangu mimi ni huu hapa, nataka niwaue waasi wote kwa pamoja, nataka wajikusanye wote kwa pamoja. Sasa natafuta namna ya kuwakusanya yani, maana sijui wapo wangapi na wameshikilia nafasi gani na nafasi gani serikalini, lakini hawatakubali kushindwa kirahisi. Mfalme anasema hilo nalijua, na ndio maana naendelea kuwazingua, maana najua nikiendelea kuwazingua watapanga uasi, na ili wapange uasi lazima watakufuata wewe. Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Mfalme anasema nahitaji unitengenezee listi ya majina yao wote, majina. Nilijua tu ule ni mtego. Mfalme anasema kwamba tusipowaua wote, binti Yeoni hawezi kuwa salama maisha yake yote. Kwa hiyo ili aweze kuwa salama, lazima waasi wote hao waangamie. Haya bana, basi huku kimeshaumana. Yani huku ni vita vita mura. Mzee anasema shambulia, tunatakiwa tuwaue wote. Aisee, wanakiwasha, lakini jeshi la mfalme la siri linaingia. Mfalme alikuwa amejiandaa. Mwindaji anaanza kuwindwa. Sio poa. Mishale ipo tayari, jeshi la kutosha. Sasa hapa sijui wanachomoka vipi hapa. Jamaa na wanajeshi wengine. Ulikuwa hujui, ulidhani mfalme hana akili. Yaani Prince Kim na mfalme wamecheza bonge la game, bonge la plani. Sasa kilichobaki kiumane. Mfalme anasema kiumane. Mkiwashe baba. Kwa hiyo kinaumana. Wakati upande wa pili huku anakuja mfanyakazi wa Malikia, anaita Malikia, Malikia, kuna uasi huku. Lakini anapoingia ndani anakuta Malikia hayupo. Anabaki anashangaa, Malikia ameenda wapi tena? Lakini Malikia yuko upande wa pili huku, tunamuona anaburuza shuka. Malikia ameshakata tamaa, ameshaona kabisa kwamba hii vita ameshindwa. Bwana bwana. Anaongea moyoni, anasema baba mfalme, sijui ni nani atakayeshinda, lakini haijalishi ni nani atakayeshinda, najua lazima nitavuliwa umalikia. Mfalme, tokea mara ya kwanza nilipokuona nilihitaji kitu kimoja tu kutoka kwako, na kitu hicho ni moyo wako. Lakini kwa kuwa nimeshindwa kuupata, naona ni bora nife nikiwa bado ni malikia, ili kusudi nikumbukwe kama mke wako. Aisee, malikia ameamua kujinyonga, amechoka kuvuna. Wakati huo mzee wake huku yuko busy anapambana, yani huyu mzee huyu, hey, ngoja tuone leo mavuno yake atakavyokuwa, maana da ana roho ngumu. Yani alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, cheo kikubwa kabisa, lakini akaona akimtoshi. Ah, see, watu wana tamaa, sio poa. Lakini Waswahili wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo Ngoja tuone aibu yake leo itakuwaje. Sasa mzee anashangaa hivi, wenzake wote wapo chini, yani wenzake wote wameshauawa, kabakia peke yake. Na sio wenzake tu, jeshi lake lote limeshauawa. Sasa anamgeukia mfalme, mfalme kashika upinde na mshale, alafu anavuta kitu hicho. Hey, leo wanaanza kumuinda sasa. Haya ndo mawindo. Ai se, anaachia kitu hicho, piga kwenye mguu. Yaani hana haraka naye, taratibu tu. Natakiwa uvune kidogo kidogo, huwezi kuvuna tu papo. Lazima uvune na maumivu kwanza. Mzee yuko hoi, yani hapo hana msaada. Leo 40 yake imefika. Siku za mwizi ni ngapi? Piga mstari. Sasa anaamua kumfuata mfalme kwamba mfalme, anakuja kumchinja mfalme. Ukamchinje mfalme wa wapi? Mfalme yupi? Anapokelewa na Prince Kim, anamweka moja ya tumbo. Safi kabisa yani. Na huo ndo unakuwa ni mwisho wa mzee mzima, wanamuita waziri mkuu. Mwanzo alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, baba yake na malikia. Yani huyu mzee tamaa zake za kijinga jinga sana yani. Mimi ningekuwa ni waziri hapo, yani ningetulia mpaka angekuwa ananitafuta, hivi waziri fulani yupo? Nipo, nipo, nipo. Kuna issue gani? Basi kazi imeisha, lakini kuna muasi mmoja yupo hai bado, anainuka. Mfalme anamshtua Prince Kim awe makini, kuna mtu nyuma yake. Na mtaalamu anapogeuka anamkuta jamaa anajiandaa kurusha mkuki, lakini badala ya kukwepa, Prince Kim akaona leo ngoja apumzike. Anasema, mfalme, naomba unisamehe sana. Anga linapaswa kuwa na jua moja tu, hakuwezi kuwa na majua mawili. Kwa hiyo anasema kuanzia leo kutakuwa kuna amani, maana litabakia jua moja tu angani. Mtaalamu anaangusha upanga chini, amekubali hatima yake. Amekubali leo kuwa ndo siku yake ya mwisho kuwepo duniani. Na mkuki unaporushwa unaenda unamchoma. Dai, hapo hawezi kupona tena hapo. Hapo ni bye bye Prince Kim. Mfalme na Kimuuni wote hawaamini macho yao. Wakati huo shamani mkuu na Junchuli huku wanashuhudia jua moja linapasuka na kisha linaingia nyuma ya jua jingine. Kaka, yani kuona tu hivyo tayari wameshaelewa nini kinaendelea. Sasa huku ni majonzi, hali ya Prince Kim ni hoi taabani. Kimuuni anauliza kwa nini lakini? Prince Kim anasema amechoka kuishi maisha ya kuigiza kama vile ana furaha, maana kile ambacho anakitaka hawezi kukipata. Na pia anasema anajutia kitu kimoja tu, anaenda kupoteza maisha pasipo kumuona Yeoni kwa mara ya mwisho. Mfalme analia tu. Mtaalamu anampatia mfalme kitabu chenye majina ya waasi wote ambao hata leo hawakuwepo, majina yao yapo humo ndani. Na anasema kama ulivyoniamuru, nimefanya kazi ulionipa, majina ndo haya hapa. Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa, naomba usitikisike. Dokta anafika sio muda mrefu, kwa hiyo naomba usitikisike. Prince Kim anasema kuna wakati ambao nilikulaumu, maana ulipata kila unachokihitaji, kwa hiyo nikatamani hata niichukue nafasi yako, lakini nilipoiangalia nafasi ya mfalme, nafasi ya mfalme haikuwa na thamani zaidi ya mdogo wangu na familia yangu. Aise, tulikuwa tuna furaha tumeshinda vita, lakini tena huzuni imetafuta nafasi ya kuingia tena. Basi Prince Kim anasema na kuomba ujitie nguvu na uwe mfalme mwenye nguvu. Wewe na binti Yeoni muweze kulikomboa hili taifa, na mimi mtumishi wako nitakuangalieni kutokea huko upande wa pili. Basi mtaalam anamkumbuka binti Yeoni, anaikumbuka sura yake, alafu anapoteza maisha. Ina maana roho inaacha mwili, na hili ni pigo kubwa sana kwa mfalme. Anasema kaka, amka basi. Kaka, nilikuagiza majina ya waasi, sikukuagiza ufe. Kaka, kaka amka, ni amri ya mfalme. Kaka, unaipinga amri ya mfalme? Aise, mambo sio mambo, mambo yamevurugika. Yaani Prince Kim hakutakiwa kufa. Yaani mimi mwenyewe sijaelewa ni kwa nini ameamua kufa, lakini aise, mambo mengine haya tuwaachie wenye maamuzi yao, maana labda yeye ameona hii ndio njia ya ufalme kuwa na amani. Wakati huo upande wa pili huku tunakutana na binti Yeoni. Basi mara ya mwisho tulimuona mfalme anasema anampeleka sehemu salama, kwa hiyo nadhani sehemu salama ndio hii hapa wamefika.
Na anaambiwa tumefika sehemu ambayo mfalme ametuagiza tukulete, kwa hiyo unaweza ukashuka ukaingia ndani. Basi binti anashuka anaingia ndani, lakini baada ya kuingia ndani tu anakutana na mama yake mzazi. Sasa mama yake anapomuona hivi, hey, say, ni miaka mingi sana, mwanaye kipenzi ambaye alidhani amekufa yuko mbele ya macho yake. Sio poa. Mama kwanza ameshtuka, akabaki ameduaa, anamwangalia tu binti. Yeoni, wewe kweli ni Yeoni? Ai say, yani mama haamini, anauliza hilo swali mara kumi kumi. Wewe ni Yeoni? Wewe ni Yeoni? Sioti ndoto, sio mauzauza. Lakini binti yake ni kweli amerudi baada ya miaka 9 sijui 8, hatimaye tena wamekutana mtu na mama yake. Dai say, ni kilio tu, yani furaha, kilio, huzuni, yani mchanganyiko. Mama anauliza tu, sio ndoto, ni kweli? Sioti ndoto kweli? Yani mama analia mpaka anaishiwa nguvu, anaenda chini. Na wakati huo mwalimu Heo anatoka nje. Sasa anapofika nje anamuona binti, yani kwa mara ya kwanza baada ya miaka 8. Yeoni anamuita kaka, lakini mtaalam anaona aibu. Yani kitendo cha yeye kufunga ndoa na princess bado kinamuumiza. Anasema kwanza tumpeleke mama ndani. Na wanapoingia ndani, mama hataki kumwachia binti yani. Yani anataka endelee kumshika hivyo hivyo, anaogopa hata akimwachilia hivi anaweza akapotea tena. Lakini mwisho wanatoka nje mwalimu Heo na binti Yeoni ili waweze kuzungumza. Kaka, mbona hautaki kuniangalia usoni? Unajua kama ukiendelea kujilaumu mwenyewe utanifanya na mimi nijutie kuendelea kuwa hai. Kwa hiyo unataka nijutie kuendelea kuwa hai? Mtaalam anageuka, aise, maana hawezi kutaka kitu kama hicho kwa mdogo wake, au sio bana? Anasema lakini mimi nimetenda dhambi kubwa sana kwako. Una maana gani umetenda dhambi kwangu? Hauna dhambi yoyote kaka, maana ulikuwa haujui kitu, lakini bado mimi ndo sababu ya princess kufanya alichokifanya. Naomba usiseme hivyo kaka, na kuomba kwa sasa ufurahi. Furahia mdogo wako, nipo hai. Dai se, mtaalamu anasema Yeoni anamkumbatia. Ni muda wa kufurahi. Anasema asante sana kwa kuendelea kuwa hai, na mimi pia ninashukuru wewe pia umeendelea kuwa hai. Haya bana, leo ni siku ya huzuni, ni siku ya furaha, yani leo ni mixa mixa tu, mchanganyiko. Basi upande wa pili tunamuona princess. Sasa princess anakataa kula chakula. Si nimeshawaambia jamani, mimi sili chakula, au ninavyoongea sieleweki? Sasa anapogeuka hivi anakutana uso kwa uso na binti Yeoni, na hii inamfanya anaishiwa pozi, yani anashindwa afanyeje. Yeoni anasogea karibu, amemletea wali ubwabwa, alafu anamuuliza kwa nini hautaki kula chakula? Ni kwa sababu najionea aibu mwenyewe, ndio maana siwezi kula. Kwa hiyo ina maana una mpango wa kufa ukiwa na mtoto tumboni? Kwani wewe hautamani mimi nife? Hapana, natamani uendelee kuishi. Princess anashangaa, anasema wewe ni muongo, hiyo haiwezekani. Mimi nilijaribu kukuua, unasemaje unatamani niendelee kuishi? Ni kweli ulijaribu kuniua, lakini kama unavyoona sijafa, bado nipo hai. Na kiukweli ulinikosea sana ulipojaribu kuniua, lakini wakati ambao sikuwepo hapa ulimpatia mama furaha, na kaka yangu unaelekea kumpatia mtoto. Lakini princess haamini, anasema wewe ni muongo, mimi najua tu wewe unatamani mimi nife. Ongea ukweli ili na mimi niweze kukuomba msamaha. Unahitaji mimi nikusamehe? Sawa, mimi nimeshakusamehe kwa ajili ya kaka na mfalme ambao wanaumia kwa ajili yako, kwa ajili ya kaka na mfalme ambao wamepitia magumu mengi sana kwa ajili yako. Mimi nimekusamehe. Kwa hiyo naomba uishi, naomba uishi ili ukawaombe msamaha na pia ulipie makosa yako yote uliyoyafanya, na mwisho ufanye toba kwa ajili ya kaka na mfalme. Naomba ule chakula. Princess na yeye anavuna. Naona yeye ndo wa mwisho kuvuna eti. Kuna mwingine ambaye hajavuna bado.
Bado shamani mkuu. Shamani mkuu hajavuna, lakini anastahili kuvuna kweli, maana ni kama vile makosa yake ameshalipia kwa wema aliofanya. Au unasemaje? Basi mwisho princess anasema, wifi, asante sana kwa kuendelea kuwa hai. Yeoni anasema, naomba na mimi pia niseme hivyo hivyo. Hai se, mtu na wifi yake au sio bana? Wameyaweka mambo sawa. Princess analia tu, anakula lakini anakula huku analia. Wakati huo upande wa pili huku, dai se, mama yake na Prince Kim anamuona mwanae akiwa amefumba macho. Se, yani mama anatia huruma. Anasema mwanangu ni mzima, hauoni anatabasamu? Hauoni anatabasamu, bado ni mzima. Mwanangu acha kunitania basi, usinitanie. Amka. Mama yako nipo na kuangalia hapa, unanitishia mama yako, unanitisha. Se, ni hatari. Anasema usifanye hivi, usimtishie mama yako, sio vizuri kumtishia mama yako. Wanasema mwana kumzika mzazi inauma, lakini mzazi kumzika mwana maumivu yake hayaelezeki. Mtaalam Kimuuni akaona atoke nje, maana kumsikiliza mama anavyoongea anazidi kuumia zaidi. Lakini baada ya kutoka nje anatembelewa na roho ya mtaalamu wetu Prince Kim. Yaani mwanajeshi mzima unakuwa na huzuni kiasi hicho? Prince Kim, usiniambie kwamba tayari umeshanimisi mara hii tu. Mtaalamu anamuenjoy rafiki yake. Kuondoka kwa namna ile ndio umefurahi? Ndio nimefurahi. Sina haja ya kuigiza kutabasamu tena, na pia sina haja ya kufanya mambo ambayo sitaki kuyafanya, na pia sio tishio kwa mfalme tena. Na juu ya yote naweza kumweka Yeoni moyoni mwangu milele. Sasa nitasemaje sina furaha? Naomba nikuulize swali moja tu. We niulize tu. Bado unanichukulia mimi kama rafiki yako? Rafiki? Unajua rafiki ni neno kubwa sana. Naomba unijibu. Umekuja hapa kama rafiki yangu? Mtaalamu anamwangalia na tabasamu. Ndiyo, nimekuja kama rafiki yako, na hata kama nikija tena nitakuja kama rafiki. Daise, mtaalamu wetu amekuja kumuaga rafiki yake. Hiyo ndo bye bye mzee, kwamba kwa heri ya kuonana. Wakati huo upande wa pili tena huku ndani ya jumba la kifalme, leo kuna msiba, msiba wa binti Bukyong, malikia wa ufalme. Binti amejinyonga, kwa hiyo amekufa kama malikia, na ina maana atakumbukwa kama malikia, au sio bana? Basi mfalme anasogea na anamfunika macho. Binti ameshaenda bana, amevuna, amevuna, amechoka, ameona bora apumzike tu. Na kiukweli binafsi naona kosa lake kubwa ni kujaribu kumroga binti Yeoni wakati tayari ameshakuwa malikia. Makosa aliyoyafanya akiwa mdogo simlaumu sana, maana hata princess pia alikosea kwa sababu ya utoto. Basi mfalme baada ya kutoka kumuona malikia ambaye ni marehemu, anakutana na binti Yeoni njiani, na pamoja na makosa yote aliyoyafanya Bukyong, lakini bado mfalme inamuumiza binti kujiua kama hivi. Daise, sio poa. Imekuwa ni siku ya majonzi mazito. Basi baada ya siku kadhaa kupita, kikao kinakaa tena na mfalme anatoa maelekezo kuhusu matukio yaliyotokea hapo nyuma. Anasema kwamba kwanza hawezi kuwasahau waliotoa maisha yao kwa ajili ya ufalme huu, maana kuna wanajeshi wengi ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kupigania ufalme ili kuzuia uasi. Lakini pia anasema hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria, kwa hiyo kila aliyekosea atapewa adhabu kama anavyostahili. Kwa hiyo adhabu ni kama ifuatavyo. Princess Minwa, kwa kosa la kujaribu kumuua Crown Princess miaka 8 iliyopita, adhabu yake atavuliwa cheo cha princess na atakuwa mtumwa, yani mfanyakazi wa kawaida. Lakini adhabu hii atapewa baada ya kujifungua. Na Mwalimu Heo ambaye ni mume wa princess anatakiwa ampatie princess taraka haraka iwezekanavyo, na kisha atavuliwa nafasi ya kuwa mume wa princess, alafu atarudishiwa nafasi yake ya zamani ya kuwa mshauri wa karibu wa mfalme. Wakati huo shamani mkuu ambaye ndiye aliyemroga binti miaka 8 iliyopita, adhabu yake itakuwa ni kifo. Lakini kwa sababu alimsaidia binti kwa miaka 8, adhabu yake itafanyika baada ya tafrija ya kuwaaga marehemu wote. Na huku shamani mkuu anawaaga mashamani wake, anawaambia tafrija hii ataifanya yeye mwenyewe, maana ana jambo lake la kumalizia. Mama, naomba tuende wote. Wewe unatakiwa ubaki hai. Jumba la kifalme bado linakuhitaji. Binti anasema hapana, sitaki kubaki peke yangu. Dada Seuli hayupo na dada Uli sasa hivi ni mtu ambaye siwezi kuonana naye, na hata kaka ameshafariki dunia. Alafu na wewe pia unataka uniache mama? Naomba usiniache peke yangu. I say, yani episode hii. Haya bana, basi shamani mkuu anafanya tafrija ya kuwasindikiza wale waliofariki dunia, marehemu wote, ili waweze kupumzika kwa amani. Lakini akiwa anafanya tambiko hili anasema Seoli, Queen Dawaga, Malikia, Prince Kim, kiongozi wa elimu Heo, naombeni mnisamehe kwa sababu mimi ndio chanzo cha nyie wote kukutana na majanga mliokutana nayo, na leo nikiwa mbele ya miungu na atoa maisha yangu sadaka, nikiiomba miungu iondoe mabaya yote ambayo nimeyafanya na kuusafisha ufalme huu wote kwa sadaka ya maisha yangu. Na baada ya kuyasema yote hayo, shamani mkuu anapoteza maisha. Ina maana ameyatoa maisha yake kafara ili kusudi ufalme uweze kubaki salama. I say, ina maana shamani mkuu ameona badala ya kufa kisheria ni bora atoe maisha yake kafara, au sio bana? Basi hatimaye walisema hayawi, hatimaye yamekuwa. Wanasema vulindela. Kwa hiyo mfalme hatimaye anafunga ndoa na binti Yeoni, au sio bana? Yeoni anaenda kuwa malikia wa ufalme. Sasa baada ya harusi inabidi waandaliwe chakula nini, alafu ndio mambo mengine yaendelee. Sasa huyu mfanyakazi anamimina mafuta taratibu, yani taratibu. Mfalme anaona chelewesha bana, vipi? Watu tumesubiri miaka 8. Wewe chelewesha bana. Mwisho akaona wewe bwana, hebu niachie mwenyewe nimimine. Alafu anawaambia watoke nje wote, waache. Tupisheni bana. Nyie vipi? Basi wafanyakazi wote inabidi watoke, maana ni amri ya mfalme. Anataka privacy kidogo. Nyinyi mnazuia zuia watu, mnaweka vivuli vivuli, mawingu mawingu. Na baada ya wafanyakazi kutoka, mfalme anasogeza chakula pembeni bana. Watu wana mambo yao, watu wana chakula, huu muda wa kula sio huu bana. Anampatia binti mkono na Yeoni anaposhika mkono anamvuta karibu. Muda wa kula umefika sasa. Ni muda wa kula. Amekataa kula, kwa hiyo anakula. Au nimekosea? Haya bana, basi baada ya miaka mingi kupita kama 4 5 hivi, hatimaye mfalme na Yeoni wana mtoto na anacheza na mtoto wa Mwalimu Heo na Princess, au sio bana? Basi leo Yeoni ambaye ndo malikia sasa anampatia kakake taarifa kwamba Princess Miniwa ameshamaliza kuitumikia adhabu yake. Kwa hiyo Yeoni anamuomba kaka yake atafute namna ya kumsamehe Princess Miniwa. Anasema tayari ameshatubu dhambi zake na kama ni adhabu ameshaitumikia. Kwa hiyo ni vyema kama akimsamehe, maana hata mtoto pia anahitaji mama na baba. Haya bana, basi upande wa pili kwa mfalme. Sasa mfalme siku hizi anajifunza kupiga sijui ni gitaa, sijui niseme ni marimba, na huyu mama hapa ni mwalimu ambaye anamfundisha. Sasa mfalme anajifunza ili aweze kumsurprise malikia kwenye birthday yake. Haya, muda wa kujifunza unafika. Sasa mfalme anaona kama vile mwalimu anamchelewesha, yani anamfundisha taratibu taratibu sana. Sasa mfalme anasema hivi, unajua siku zimeshaisha, birthday imeshakaribia na natakiwa nimuonyeshe malikia uwezo wangu. Kwa hiyo natakiwa unifundishe haraka iwezekanavyo. Nitajaribu kufanya ninavyoweza mfalme. Mimi ni mwepesi kuelewa. Kwa hiyo twende haraka haraka. Haya bana, mwalimu anaanza kwenda haraka haraka. Sasa mfalme kufuatisha hiyo haraka haraka sasa ndo kipengele. Mwalimu anapiga hivi, yeye anapiga hivi. Mwalimu anapiga hivi, yeye anapiga hivi. Yaani hata vieleweki anavyopiga. Hey, hey, huyu mwalimu mwalimu uko shapu. Hinucha anashangaa hivi anachopiga huyu anachopiga na huyu au au kila mtu anapiga cha kwake. Yaani mfalme anafuatisha na kufuatisha lakini haviendani. Hinucha anashangaa huyu mfalme anapiga vitu gani tena? Mfalme baada ya kuona anachapia sana, kakitupa huko. Hicho ni kibovu, nipeni kingine. Basi kabla ya kubadilisha, naomba kwanza nikipime kama ni kibovu, Mfalme akaona ha, huyu naye anapima kitu gani sasa? Lakini Enuchi kumbe ni fundi bana. Hey, kashikilia chombo mzee, kaanza kushuka notes hizo. Mfalme anashangaa huyu vipi? Anapiga vizuri, anashuka notes tu. Hey. Hey. Mfalme anabaki anamshangaa, kajifunzia wapi? Ah, yeye ana mambo mengi. Dindi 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 dindi. Bwana bwana. Hey. Sasa mfalme anamuuliza, umejifunza lini kupiga hiyo? Sijawahi kujifunza kabla, lakini huwa naangalia unavyojifunza wewe, alafu baadaye nafanya mazoezi nikiwa peke yangu. Hey, mtaalamu anamuoshea mfalme. Anasema kwa hiyo mimi nimejifunza mwenyewe tu, sijafundishwa na mtu, nimejifunza kwa kuangalia kwa macho. Yaani anamuoshea mfalme. Mfalme anasema kwa kuangalia kwa macho tu. Enuchi anamuoshea kinoma, anamwangalia kwa majivuno. Hebu geukia huko. Haya bana, upande wa pili tunamuona Mwalimu Heo akiwa na mwanae. Wamekuja kumtafuta princess lakini wamemkosa. Kwa hiyo ndio wanaondoka. Lakini kumbe princess alijificha bana. Alikuwa ameshawaona wamekuja lakini akajificha maana hakutaka wamuone. Kiufupi anaona aibu sana kwa aliyoyafanya, kwa hiyo anaona kama hastahili kabisa kuwa na hii familia. Anaishia kulia tu alafu anaamua kuondoka. Lakini mbele kidogo hivi anakutana na mtaalamu Mwalimu Heo akiwa na mtoto ambaye ni wa kwao wote. Binti anasema nimesamehewa makosa yangu yote lakini bado sistahili kusamehewa, lakini nimefurahi kuwaona kwa mara ya mwisho na pia niliwamisi sana, na kwa kuwa nimeshawaona naomba niende. Mama, aise, kusikia anaitwa mama, yaani moyo wake kidogo sio poa. Amejisikia vizuri, lakini bado haamini kwamba anastahili msamaha. Kwa hiyo anaaga na anawaahidi kwamba hatorudi tena kuwasumbua. Binti anageuka ili aweze kuondoka. Mtaalamu anamsogelea, anafika, anamkumbatia. Nilidhani kamwe hauwezi kunisamehe. Mtaalamu anasema nimejaribu kuto kukusamehe, lakini kukuona katika hali kama hii imenifanya nikusamehe. Aise, ina maana familia hii hapa pia inaenda kukamilika. Yaani princess ndo mtu pekee ambaye amevuna, lakini baada ya kuvuna amepata pia wakati wa furaha. Wengine wamevuna lakini imewakosti pakubwa. Haya bana, basi siku inayofuata mida ya usiku, Malikia akiwa na mawazo ametulia zake, anasubiria zawadi ya birthday. Anakuja mfanyakazi wake na anampa taarifa kwamba mfalme anamuhitaji. Na bila kupoteza muda Malikia anatoka anaelekea aliko mfalme. Sasa anapofika anawekewa siti akae, na mfalme yupo tayari kupiga gitaa lake lile, sijui gitaa. Kwanza anamuishi happy birthday, alafu anasema nimekuandalia zawadi kidogo, kwa hiyo tulia usikilize. Japokuwa uwezo wangu sio mkubwa sana, lakini natumaini utaenjoy. Basi mfalme anaanza kupiga gitaa. Naona tayari ameshajua, au sio bana? Maana anapiga vizuri kabisa yani. Na Malikia anasikiliza, anaenjoy sana tu mpaka anatabasamu. Lakini kidogo hivi nyuzi inakatika. Aise, ameshaumia kidole. Basi Malikia anasogea, anamuuliza vipi, uko sawa? Lakini kidogo hivi anashangaa tena anasikia mlio wa gitaa. Kumbe mfalme alikuwa ameshaandaa backup, au sio bana? Na zawadi nyingine kwa ajili yako. Haya bana, mfalme anampatia binti Yeoni au malikia wa ufalme zawadi ya birthday, na zawadi yenyewe ni kiss, busu. Wanasema chumu, mchumu. Wakati huo Enuchi anapiga kinanda tu huku, yani ndo plan B ya mfalme. Anakitandika kweli kweli, yani kwa hisia. Yani Enuchi bana, hawa anapiga kisi, yeye anashuka vocal tu huku, anapiga notes. Mambo safi, mambo sawia. Basi niseme tu asante sana kwa kuwa nami tokea mwanzo wa season hii hapa, The Moon That Embraces the Sun, tokea episode ya kwanza mpaka leo tupo tamati, final episode, episode 26. Na pia nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zijazo, au sio bana? Maana mashine zinafuata, mashine safi zinakuja, sio mwisho. Huu ni mwisho wa hii hapa, lakini kuna nyingine tena, lazima iendelee, kazi lazima isonge mbele, au sio bana? Basi katika The Moon That Embraces the Sun sina la ziada, niseme tu see you on the next one, the different one, the new one. Ciao.